Assalamu alaikum, bismillahi summa salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wenzangu, darasa langu muhimu sana, nataka kusema mambo ambayo naona kabisa kwenye vipimo ulipaswa kuyasikia, yaani ulipaswa kuyasikia. Ndugu yangu, wewe kama mtu wa kiruhani lazima ujue unatafuta nini. Ehe. Tunaposema wewe una maruhani hatumaanishi kwamba ndo kwa sababu una maruhani hauwezi kuwa na viumbe wengine. Unaweza ukawa na mahudamu, unaweza kuwa na maagano ya kwenu ya jadi, unaweza kuwa na majanga yako, kuna mengine umeyatafuta mwenyewe. Kuna watu wameenda kutafuta huko utajiri wakapewa majini. Hayo yote ni ya kwako, sisi hatuyaingilii. Sisi tunazungumzia maruhani uko nao. Sasa usipojijua nini unatafuta, na wengi wamepotea, yameishia vumbi tupu kwa sababu hawajui nini unatafuta, ndio maana wakadondoka. Ndugu zangu, kabla sijazungumza ninachotaka kusema, nataka nitoe mfano hai. Ndugu zangu, wenye elimu ni wengi sana, wenye mavyeti ambao wamesoma, lakini waliopo maofisini na makazini ni wachache. Madereva ni wengi wenye leseni, lakini hatuwaoni barabarani. Haimaanishi kwamba kila kwa sababu umesoma utapata kazi au eti utaajiriwa. Ni vitu viwili, kusoma ni kingine na kuajiriwa ni kingine, kupata leseni ni kingine. Haimaanishi ukiwa na leseni au ukijua kuendesha gari utakuwa na gari utamiliki. Yaani leseni ni kitu kingine, kujua kuendesha ni kitu kingine, na kumiliki gari ni kitu kingine kabisa. Ni vitu different. Hivyo haimaanishi kwamba kila mwenye marohani atatimiza ndoto zake. It is very impossible. Unaweza kuwa na marohani na ukaishia hivi hivi, ukafa hivi hivi hujatimiza chochote na hamna sehemu umefika. Hii wala isikushtue. Ni kitu cha kawaida sana. Yote hiyo yategemeana na bahati yako. Na bahati nzuri katika bahati za kirohani kujifungua mtu ukapata kutumika au ukapata kutumikia ndoto zako na kufikia pale ambapo ilibidi ufike, yategemeana na juhudi zako ambazo umeziweka. Ndugu zangu, pana watu ndoto zao nyingi zimedondoka, zimedondoshwa na jadi zao. Jadi zao zimekizana sana na mambo ya marohani. Unakuta mtu anahangaika kwa waganga siku zote. Waganga wale wanahangaikia, na unajua waganga wanahangaikia mambo ya jadi, utakuta wanahangaikia asili yake na mila yake. Sasa mtu huyo akajikuta rohani wake wanazidi kumkimbia kwa sababu kawatawalisha wafalme wengine kwenye kichwa chake. Hii yote kwa sababu yeye hajui nini anafanya. Anafanyiwa tu oga na oga, inama na inama, haya nyanyuka, unanyanyuka, haya hii kajipake kichwani, anajipaka. Sisi tumekuwa ni watu ambao kama mbumbumbu. Kwa nini usioji? Mimi nanifanyia nini na hili kiwe nini? Oji. Kuna falme za kiruhani zipo kwenye vichwa vya watu. Falme zile zimefanywa kama matakataka kutokana na kwamba watu wamedanganyika na wajinga wajinga wa huko, sijui una Maimuna, sijui una Subiani, majini njaa njaa wamewachukua wakawatawalisha kwenye kichwa. Mtu kumbe ana ufalme mkubwa, lakini akabakia yeye sijui jini Masai. Ni majini njaa njaa wote, Masai, Subiani, Maimuna, majini njaa wote, majini jini yao. Mtu kadanganyika nao huko juu una jini fulani, mchukulie pete yake, mnunulie vitu vyake, akanunua, akawatawalisha wapumbavu pumbavu kichwani. Kumbe wako waheshimiwa wako mashallah, masheikh, masheikhat, viumbe wazito, amewateremsha daraja. Akawa anahangaika na hao wakimchinjisha ng'ombe, kumkatisha viuno usiku kila siku na kumpigisha majalamba yasiokuwa na maana, akawaacha masharifu viumbe wakubwa. Ehe. Na mtu akasema mimi marohani nimewafungua, niliwanunuliaga sijui pete, niliwanunulia nini, kumbe aliwavutisha sigara au majini Masai. Ndugu zangu, mtu anakufa hivi hivi, anakufa na ndoto zake hazitimii, ule ufalme wake hauishi. Hauishi. Ushakuona kwenye movie, unaangalia movie. Zamani nilikuwa naangalia sana, sasa hizi majukumu mengi, unaangalia angalia movie alafu mtu kwenye movie amekufa, unasema yaani yule mtu alivyokufa na wewe movie uiangalie tena. Kwa hiyo imeboa hiyo kwamba mimi sifuatilii tena, huyu mtu ilibidi asife, au unatamani angeona kitu fulani. Sasa maisha yako yanakuwa ni kama movie. Ilibidi wewe uone Mchakato fulani ukufikie, ufike kwenye, lakini haifiki mwenyewe. Kuna njia umejichagulia mwenyewe na ujifanya unajua kweli, na watu wanakuangalia unavyoungua, watu wanabaki kuangalia unavyo. Kwa hiyo tuna safari ndefu sisi ya kujitambua, lakini pia walimu wakiongezeka wa kirohani wakiwa wanafikisha hizi darasa, bado tuna safari ndefu sana kujua kutofautisha hii jadi, huyu rohani, huyu uhudamu tu amekuja, huyu nini. Ni kipaji sana, na hii hata waganga wengi hawajui, asilimia 99 hawafahamu, hawajui. Sasa utakuta wanaweza wakakukosesha bahati, ukajikuta unaishi katika utumwa. Utumwa. Mshairi mmoja ameimba, ewe ndugu nipulike, nikwambiayo ushike. Anasema kuwa huru utumwani utasuke, sijui kuwa huru ufunguke. Yaani kuna watu bado hawajatasuka kwenye utumwa, hawajatoka, wanaviutumwa utumwa. Bado hata wengine wana utumwa na mambo ya kishenzi ambao tumewekewa kichwani mwetu, kumlazi kwa lugha yangu. Kuna wengine ambao bado ni watumwa na fikra za kuokota. Kuna wengine bado wanafikiria kupitia mambo ambayo wanafikiria miguuni, si kichwani. Na bado kuna fikra ambazo tuko nazo sisi za watu kusafiria nyota. Kusafiria nyota namaanisha kusafiri kwenye uelewa finyu. Yaani yule ambaye ibidi akae darasani akisoma tunamfanya kuwa amili wetu, sisi hatupotei. Yaani yule ambaye hajui tunamfanya kwamba yeye ndo anajua atuongoze. Kwa nini tusipotee? Lazima tupotee. Na wale ambao wakijua tuwafanya washenzi hawana maana, waona kama hawa hamna kitu tacho nini. Juzi nilikuwa nimeingia live. Nadhani juzi julini nikampatana na mtu mmoja ana challenge. Anakuja ku challenge yale, ana challenge elimu yangu anayozungumza mimi. Nikimwangalia yule mtu kwa haraka ni ana shida kubwa, ana shida nyingi sana. Sasa yeye anakuja kunichallenge mimi kweli jamani? Mimi sina lolote, lakini hawezi kunichallenge kila mtu. Sina lolote lakini hawezi kunichallenge kila mtu. Niko na nafasi yangu na heshima yangu. Sasa tuna safari ndefu ya kujifunza. Tuna safari ndefu ya kujua. Wengi sana mpaka leo wanatumikia mambo ya jadi. Na marohani wewe wao, unajua hao mahudamu ndo wanagombanaga. Unamkuta unasubiana na Maimuna. Ukampandisha Subiani, Maimuna anaweza kaanza kugombana na wewe, akaweka bifu sijui kukufungia mambo ya riski, kupambana na wewe, kukutisha ili umtawalishe. Sasa ukimpata mtu njanjao huko mganga atakwambia huyu rohani, una rohani haujamfungua hivi ndo anapambana kukupiga. Rohani ana muda wa kupambana na wewe. Wewe usimuona Maimuna na maana au Subiani au jadi za kwenu. Anawaacheni, endelee na hizo jadi. Japo mwanzoni anaweza akakukumbusha kwa lengo. Amjaona mtu, mfano mimi nikipuuza kuswali, mfano utaona unaona kama unakandamizwa, unafanyeje. Ile ni rohani anakukumbusha kwa lengo zuri, na linakuwa si jambo endelevu pia. Kiwa mbishi yeye yupo wala walqama adhir. Yeye hayupo. Hapana, asema lasta alaihim bimusaitir. Kwamba hayupo kwa ajili labda kwa nini ufanye ya kuadhibu? Ni kukumbusha, fadhakir inma anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir. Kwa hiyo sasa jini hao watagombana Maimuna na Subiani na Makata watagombana kunini? Kugombania kiti, lakini rohani ni smart, atawaacheni muhangaike. Kama una wale wana maana wala faalika, kila la kheri. Tuna safari ndefu ya kuendelea kusoma jamani, tuendelee kufuatilia madarasa, lakini pia tuendelee kusaidizana na Mwenyezi Mungu atatukubali. Asanteni sana, ahsantum wa jazakumullahu khair.